Niwaombe viongozi wa dini, huu ndio wakati mzuri wa kutangaza yale tuliyoaminia kuyahubiri. Huu ndio wakati wenyewe. Mitume wengi tu walisimama imara katika kipindi kigumu. Viongozi wetu wa dini, msitupotoshe.
Ni nini kitafuata baada ya corona? Kuna nini nyuma ya corona? Hiyo ndiyo mada tutakayoitazama siku ya leo. Tuungane kwa pamoja tupitie vichwa vya mbele vya magazeti haya ya kimataifa, tuone yanasema nini wakati huu wa COVID-19.
Rais Magufuli amewataka wananchi kuendelea na shughuli zao za kila siku na kusema kuwa nchi hiyo haina mpango wa kuwafungia raia wake.
Sisi Watanzania hatujajifungia ndani na hatutegemei kujifungia ndani, na wala sitegemei kutangaza hata siku moja, kwa sababu Mungu wetu yuko hai na ataendelea kutulinda Watanzania. Na niombe Wizara ya Afya isiwe inakimbilia mambo ya machanjo chanjo. Niwaombe viongozi wa dini, huu ndio wakati mzuri wa kutangaza yale tuliyoaminia kuyahubiri. Huu ndio wakati wenyewe. Mitume wengi tu walisimama imara katika kipindi kigumu. Viongozi wetu wa dini msitupotoshe.
Rafiki yangu na ndugu yangu mpendwa, ulimwengu tulionao unakwenda kufunga historia yake. Ulimwengu hivi karibuni utahitimisha safari yake kwa tukio kubwa zito na la kustaajabisha. Tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako. Mpaka hapo niseme kwaherini. Bwana Yesu akubariki sana.